Kwa mkoa wa Manyara kiasi kikubwa sana sisi ni wanufaika wakubwa, na mkoa umeendelea kunufaika sana sana na miradi kadhaa ya nishati ambayo imeendelea kufanyika vijijini. Miradi hii imeendelea kuwa mikubwa. Changamoto za kuchelewa kukamilika miradi sio kubwa sana, zingine zinatokana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini zingine ambazo ziko ndani yetu zinafanyiwa kazi. Rai yangu mimi kwa miradi ambayo inaendelea kufanyika katika mkoa wa Manyara, tuhakikishe kwamba tunaiwekea mkazo na kipaumbele. Ndugu washiriki, mkoa wa Manyara, asili ya mkoa wa Manyara ni mkoa wa kilimo na kifugaji. Jamii za Wamasai, Wahadzabe wako katika mkoa wa Manyara, na ni jamii ambazo awali zilikuwa haziishi kwenye nyumba bora, lakini sasa hivi ukipita Manyara, Wamasai, Wairaki, Wahadzabe wapo katika nyumba bora ambazo zinawaka umeme. Hii peke yake ni mapinduzi makubwa sana katika sekta hii, na ni maeneo ambayo viongozi wangu hapa mnaweza mkapata pahala pa kujivunia kwamba tumeweza kubadilisha jamii za kifugaji, kuzitoa kwenye maboma na kuziweka kwenye nyumba, lakini kuzitoa kwenye vibatari na mwanga wa kuni na kuzipa mwanga wa nishati ya umeme. Huko kote tunahitaji tuweke mkazo mkubwa katika maeneo machache yaliyosalia ili wananchi wote waweze kupata huduma hiyo, miradi hii ikamilike kwa wakati.